Guys, hii 30,000 unayoiona hapa inaenda kuharibu mahusiano ya watu. Kama uamini, twende zetu. Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Good kabisa.
Sister, mambo?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Bro, samani na challenge special kwa wadada. Endapo akinijibu maswali yangu vizuri, nampa 30,000 kama zawadi. Sister, una miaka mingapi?
Na miaka 21.
Una miaka 21? Ah, umepanga kuolewa mwaka gani?
Kuolewa? Sina mpango wa kuolewa kwa miaka hii ya karibu, labda mwaka 2040, 2045.
Kwa kitokea mtu yuko serious kukuoa, unakataa?
Kweli siwezi nikakubali kuolewa kwa sasa hivi. Yaani kama ana upendo wa kweli, yani nivumilie tu, tuvumiliane. Mwaka 2045, mwaka 2040, sawa.
Kwa hata huyu mshikaji naye hauko tayari? Tajie mabinti watano walio trend TikTok.
Dogo Pattern na mdogo Sajenti hapa P Square fundi akiwa na Best Nasso. Bora nirudi kwetu kijijini nikaendelee kukata mkaa.
Kiongozi, sikia. Nataka mabinti ambao wametrend TikTok. Ndio nataka unitajie, so wa kiume, mabinti. Elewa maana wa kiume na wa kike. Mimi nataka mabinti walio trend TikTok.
Ah, yule binti Mwijaku. Yule Mwijaku binti mzuri sana. Na ile shape lake kifanyaga hivi. Anatuacha wao. Yaani sisi tunaangaliaga tu pale nyuma ya mguu ameinua nini? Ameinua kishundu. Wewe acha.
Unasikia kiongozi?
Eh.
Ukiwa unafanya maombi, jitahidi sana uwe unapiga magoti ili maombi yako yawe kufika mbinguni. Samani brother, ni msanii gani wa kike unayempenda?
Mbosso.
Ah, kiongozi, kumrazi. Naulizia kwa wasanii wa kike, sijasema wa kiume. Ni msanii gani wa kike unayempenda?
Mimi hata Best Nasso ukiniletea namuoa. Best Nasso.
Basi shika hii hapa kama zawadi.
Yeah, my love. Kweli nakupenda kutoka moyoni. Yaani wewe ndio mke wangu. Sina mke, sina mtoto, sijaoa. Nimepanga ndio. Yeah. Yaani sijui nikupe nini ili uje kama nakupenda kiukweli. Hata leo na kesho tokee mwanamke aseme ananipenda, huo ni uongo. Mama. Kweli nakupenda sana.
Jesus! Jesus! Jesus!